Ukiangalia reli yetu ya zamani na Tazara, TRC na Tazara, tulikuwa tufikishi nusu milioni kwa mwaka mzima. Unazungumzia hapa ni miezi 7 tangia tuanze, tuna watu zaidi ya milioni 2,100,000. Maana yake ni nini hiyo? Maana yake ni kwamba umuhimu wa reli, na hapo nazungumzia kufika Dodoma. Umeona tutafika Mwanza, tutafika Kigoma na tunaunganisha nchi zingine. La tatu, Profesa Kabudi yako anatupa habari za historia hapa, na mzee wangu balozi hapa yuko mbele yetu hapa. Reli ya kwanza katika taifa letu ambayo ilijengwa kuunganisha nchi mbili kwa upande wa SADC ilikuwa kati ya Mzee Nyerere na Mzee Kaunda miaka ya 70. Kwa mara nyingine tena katika taifa letu nchi zaidi ya mbili zinakubaliana kujenga reli ambayo tayari ujenzi tulishaanza wa kwenda Burundi na baadaye tutaenda DRC Congo. Mnaweza mkapiga makofi hapo. Si jambo chepesi kwamba sio tu kwamba tunafikiria hapa nchini, lakini tunafikiria na majirani. Lakini ina maana gani kubwa? Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, katika hotuba zake mbalimbali anazungumzia kufungua nchi. Maneno ni marahisi, lakini vitendo ndio vinavyoonyesha kiongozi. Maana yake ni kwamba kuunganisha na nchi zingine inatufanya taifa letu tuweze kufanya biashara na kuvutia uwekezaji. Hakuna namna nyingine ya kuendeleza taifa letu nje ya kufanya biashara na kuweka miundombinu wezeshi kwa ajili ya kuwezesha kufanya biashara. La mwisho, hili ni wana CCM sasa. Nyinyi wana CCM, chama hiki kilichoanzishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Karume ni chama cha mapinduzi. Naamini neno hilo hamtamki tu mapinduzi bila kujua maana yake. Ni chama cha mapinduzi. Ulichokiona kwenye video hayo ni mapinduzi. Nazungumzia habari za uchumi. Ninachotaka kusema ni nini hapa? Mwezi wa 10 mwaka huu, nendeni mkawaeleze watu mlioyaona na yanayoendelea kufanyika katika taifa letu. Hamwendi kutafuta kura ya huruma, mnaenda kuwaeleza wananchi kilichofanywa katika miaka hii 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wa Mwanza, na sio watu wa Mwanza tu, tunazungumzia watu wa Singida. By the way, Singida tumeshafika Makutupora. Tunazungumzia watu wa Tabora, ndugu zangu wale Wanyamwezi. Tunazungumzia watu wa Shinyanga, watu wa Simiyu nakotoka, watu wa Mwanza, watu wa Geita, watu wa Kagera, watu wa Mara, wakae mkao wa kula. Tunafika 2027, 2027. Tutakuwa tumeshaunganisha treni mwanzoziona hizi kwenye picha, zitakuwa zimeshafika Mwanza. Watu wa Tabora tena pale tunaenda Kigoma, Katavi, Rukwa, tunafika 2028. Lakini tuna kazi yetu Oktoba kwanza, tunavuka pale, si ndio hivyo? Lakini isitoshe kwa mkoa wa Kigoma kuna upendeleo mkubwa sana. Tunaingia kwanza ziwani Tanganyika, lakini tunapita kutoka Uvinza kwenda Kasulu, tunaenda Malagarasi na ndio tunaitafuta Burundi. Kwa mkoa wa Kigoma una upendeleo hali ya juu sana.